Na kwenye leo kali.
Sawa, kwenye leo kali inatoka kule Tunduma, inatoka Tunduma na Mbozi, Mbeya hiyo.
Mbeya hiyo.
Kwa hiyo huko ndiko inakotoka, imegusa kidogo Songwe kwa sababu RPC ambaye aliyehusika ni kutoka Songwe.
Mbeya hiyo.
Yote Mbeya hiyo. Tumepata taarifa kuhusiana na uwepo wa mchungaji ambaye alifanya mambo mawili ama matatu yaliyopelekea kuchafua jina lake, lakini kuchafua na jina la uchungaji.
He? Siniambie.
Mchungaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mahenge.
Kafanya nini tena huyo?
Mchungaji huyo alikuwa akikaa na binti. Tukio limeanza kutoka mwaka jana, sakata.
We.
Mwaka jana mwezi wa 3 ndo sakata limeanza rasmi. Lakini mpaka sasa ndo baada ya baadhi ya wahusika kuanza kuja juu, ndo kama vile mambo yameamka upya.
Yameamka upya.
Upya. Yule binti alienda kuishi kwa mchungaji. Kuishi kwa mchungaji, wanaishi wote na mchungaji anamuombea, anamhudumia vizuri tu, anamlea mwenyewe kiroho. Jumapili kama kawaida kanisani, mafundisho yote binti anaenda. Lakini ghafla ikaja kutokea taarifa kwamba mchungaji kamuozesha yule binti.
Eh?
Kamuozesha kimya kimya kwa kijana mwingine.
Kwa nani? Kwa mtu mwingine.
Kijana ana umri wa miaka, mwaka jana alikuwa na umri wa miaka 17. Kawafungisha ndoa kinyume na taratibu za
Kidini.
Hata sheria
kidini, hata sheria ya nchi.
Kidini hata sheria.
imesema mpaka hata miaka 18.
Mtu mzima sasa kwa miaka 18.
Lakini pia hakuna ridhaa ya wazazi kutoka pande zozote mbili, ya mwanaume wala ya mwanamke.
Mhm.
Ndoa hiyo mchungaji alivyosema sasa hivi mnaenda kufunga ndoa, na wale tena ndo mchungaji anaongea wakafunga ndoa. Ila baada ya hiyo ndoa mambo yalikwenda kuwa mbele zaidi, kwamba ile ndoa sijui mchungaji aliwazani, kwa sababu alikuwa anawafungisha ndoa ambayo yeye mwenyewe pia hajaibariki. Sasa tusiongee sana kwa sababu wahusika yupo. Maana baada ya hilo tukio kwa makao makuu ya kanisa ambalo mchungaji kijiji cha Sasha, hicho kijiji kilichotokea hilo tukio Sasha Mbozi.
Songwe huko.
Kwa hiyo baada ya kutokea hilo tukio, makao makuu ya hilo kanisa yako Tunduma. Bishop Mwakabenga ndo nani tuseme kwamba ndo mchungaji mkubwa au pasta mkubwa wa kanisa hilo kitaifa.
Wa kanisa hilo.
Mm.
Okay?
Akachukua uamuzi wa kumwandikia barua baada ya kujiridhisha kwamba tukio hilo kweli limefanyika.
Mm.
Akachukua uamuzi wa kumwandikia barua mchungaji Joshua Mahenge kwamba anamsimamisha uchungaji, lakini pia anamvua uumini katika kanisa hilo.
Uchungaji. Mhm.
Na hiyo barua ambayo tumetumiwa pia tutaisoma hapa.
Mhm.
Sawa. Kwa maana anachafua kanisa sasa.
Kwa hiyo kwa sababu unachafua kanisa na kama
Lakini pia anachafua wachungaji.
uchungaji, unachafua hilo jina la uchungaji.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza ya kufanya hivyo, mchungaji kabidi tuanze naye Bishop, ilikuwaje baada ya kupata taarifa, ni nini alifanya? Ndio anatuambia huyu hapa.
Mimi naitwa Bishop Mwakabenga au ukitaka kuniita mchungaji sawa tu, niko hapa Tunduma.
Ndio. Sawa.
Nafikiri ulipata kidogo mwanga kuhusu huyo kijana wa Mahenge.
Eh.
Huyo kijana kwa jumla amesumbua sana, na kwa kifupi tu ni kwamba alikuwa kijana wetu hapa kanisani, mama yake tunasali naye mpaka hivi leo anavyoongea, wadogo zake tunasali nao, lakini tumejaribu kumsaidia huyo kijana wala haelekei. Baadaye alipofanya matukio hayo mabaya ambayo umeelekezwa na huyu ndugu yangu, akaamua kutoka, kwa sababu sisi tuliamua kumvua uchungaji baada ya hayo matukio mabaya na kumfuta uumini, lakini akaamua kwenda tena kwa mtumishi mwingine huko ambako ndio amepewa uchungaji, lakini kiujumla hana sifa kabisa ya uchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa matukio yake ni mabaya mabaya sana. Hata huko Dar es Salaam amefanya matukio mengi mabaya, amefanya huko, akakimbilia huku tena, wakati ametorosha mtoto wa mtumishi mmoja hapo Dar es Salaam.
Ndio akaja akakimbilia huko Mbozi.
Twenzetu tuone.
Sawa.
Ehe, twende.
Bishop, ilikuwaje sasa mpaka ukafikia hatua ya kumwandikia barua huyo mchungaji? Yani wewe maamuzi yao yalitoka wapi?
Mimi niliziandika zile barua kama askofu kwamba katiba yetu bwana sisi ipo na inatusaidia.
Mm.
Sasa mtu amefanya mambo kinyume na katiba. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi yangu kwamba kitu alichokifanya kijana hakikubariki na ni kinyume cha sheria.
Mm.
Kwa hiyo nikampatia, kwanza nilimpatia nakala yeye mwenyewe huyo kijana, na hiyo nakala nikaipeleka kituo cha polisi. Baada ya kuipeleka hapo, naona kuko kimya toka mwaka jana.
Mama yake mzazi anasemaje?
Hiyo mamake mzazi ni naye, mamake mzazi tunaishi naye, yeye atasema nini?
Mm.
Sio watu wanasema damu ni nzito kuliko maji, atasema nini? Yeye atahitaji tu msaada. Nipo naye mamake msalimia, ikawa iko kimya tu mpaka leo. Sasa inaumiza sana, watu wanafanya mahalifu na nini ambayo hayakubaliki na ni makosa ya jinai, lakini hawashughulikiwi.
Mm. Mm.
Au kuna watu wengine wanakimbia vifua, kesi ikienda sehemu fulani, labda kituoni ya nini, nakuta imeisha hivi hivi, mara mtu ameenda ndani, mara ameachiwa na nini. Sasa hatuwezi kuingilia, na ninajua sheria kwamba Vitu hivyo havikubaliki, hata serikali haivipendi. Sasa sisi tunafanya, ni watumishi, tunafanya kazi pamoja na serikali. Isitoshe vibali tunavyopewa vya makanisa kuendeshea huduma tunapewa na serikali. Kwa lazima sisi tutii serikali, lakini kuna sehemu sisi tunalinda mipaka yetu, tunaishia mahali fulani, na linapokuwa nje ya uwezo wetu tunaiachia serikali ishughulikie.
Ndio.
Kweli pamoja na yeye mchungaji kufungisha ndoa ya watoto, sababu ni ndoa ya watoto, mtoto wa miaka 17 na mtoto wa miaka 15 ni watoto, lakini bado anapelekwa kituo cha polisi, lakini kesi inaonekana kama inayumbishwa hii.
Inaonekana kuna watu wapo nyuma wanamsapoti mpaka anafungisha ndoa, sina maana kuna watu walimsapoti kwenye kufunga ndoa.
Au
Lakini mchungaji pia alitakiwa afahamu kwamba kisheria na kiserikali huwezi kumfungisha ndoa mtoto mwenye miaka 15 na 17.
Hilo kivyovyote anakuwa analifahamu. Inawezekana labda kalitoka kibahasha, unajua mchungaji huyu anaonekana kabisa kama kibahasha kimesogea.
Ana tamaa, hajafuzu.
Yaani kama kibahasha kimetembea tembea, maana yake baada ya kusimamishwa tu katafuta mchongo mwingine wa kwenda kuwa mchungaji.
Sehemu nyingine
Inaonekana kuna vitu labda vinaendana.
Itakuwa uchungaji unalipa.
Tusome barua ambayo iliandika au tuendelee, maana ni mambo ni mengi.
Tuendelee ya tatu afu tuone, afu tutasoma barua.
Tunahama, tunatoka kwa mchungaji Bishop. Tunakwenda kwa mchungaji Fredi ambaye huyu ndiye aliyekwenda kukaimu, aliyeamliwa kwenda kukaimu, uteuliwa kwenda kukaimu nafasi ya Joshua.
Basi sawa. Wakati kabla tujakwenda huko, tuende kwanza kwenye barua.
Barua iliandikwa kutoka House of Prayer International Ministry. Iliandikwa, anwani ya mwandikaji ni makao makuu, sanduku la posta 336, Tunduma Momba.
Ndiyo.
Imeandikwa tarehe 23 mwezi wa 6 2018.
Yes.
Inakwenda kwa mchungaji Joshua Mahenge anayepatikana Shasia Mbozi. Yahusu kukuvua madaraka ya uchungaji na kukuondoa kwenye kituo cha tawi la Sasha ambalo ulikuwa unachunga pamoja na kufukuzwa waumini kwenye kanisa letu la House of Prayer International Ministry. Ndugu Joshua Mahenge, husika sana somo lililotajwa hapo juu. Ukiwa mchungaji ambaye unachunga kanisa kituo tawi la Shasha, umevuliwa madaraka ya uchungaji, kuondolewa kwenye kanisa kituo cha tawi, kaandika tawi cha tawi la Sasha pamoja na kufukuzwa uumini kwenye kanisa letu kuanzia tarehe ya barua hii. Sababu zilizopelekea hivyo ni baada ya kuona una makosa matano kama yafuatayo. Umefungisha au kubariki ndoa binti mdogo umri wa miaka 15 kinyume cha sheria kwa kumlazimisha bila idhini ya mwenyewe na bila wazazi wake kujua. Umefungisha au kubariki ndoa kinyume na sheria ya katiba ya kanisa letu, hilo ndo kosa la pili alokutwa nalo. Tatu, umemtorosha binti huyo kwa mume wake wakati ulimfungisha au kubariki ndoa wewe mwenyewe ukiwa na akili zako timamu. Kosa la nne, umekataa ushauri na hutaki kuonyeka mbele ya wachungaji wenzako kwa askofu mkuu wa taifa. Kosa la tano, umemtusi askofu matusi hadharani na kusema kuwa ni dikteta na kutangaza kuwa Askofu Mwakabenga umemweka ndani rumande kituo cha polisi Tunduma. Ni uongo, umeongea uongo. Hivyo basi, kwa makosa hayo yaliyotajwa hapo juu, kanisa limekuona kuwa umepoteza sifa za kuwa mchungaji katika kanisa letu pamoja na waumini ndani ya kanisa letu. Kwa kukosa kuwa na sifa hizo, ni marufuku kutumia kimvuli cha jina la kanisa letu kufanya huduma mahali popote duniani. Pia unaagizwa kurudisha kitambulisho cha uchungaji ulichopewa na kanisa letu haraka sana ndani ya wiki moja kuanzia tarehe ya barua hii. Endapo utaenda kinyume na matako hayo ambayo yameandikwa hapo kufanya huduma na hautorudisha kitambulisho kwa muda uliotajwa katika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako, ikiwemo kushtakiwa mahakamani usipotii agizo hili. Wako sahihi, Furaha Elia Mwakabenga, Askofu Mkuu Taifa. Nakala kwa Jeshi la Polisi Halungu kwa taarifa, Jeshi la Polisi Tunduma kwa taarifa, mwenyekiti wa kitongoji na Munkwende kwa taarifa, mwenyekiti wa kijiji Shasia kwa taarifa, afisa mtendaji Shasha kwa taarifa, afisa mtendaji Halungu kwa taarifa, ofisi ya kanisa makao makuu taifa kwa utekelezaji. Anaendelea mchungaji Fredi.
Ngoja tumsikize mchungaji Fredi naye anasemaje ili tuweze kupata Kitu kizuri zaidi kwenye hii story. Karibu Fred bwana.
Ambaye yeye anasema si mwenyeji, tukio linatokea hakuwepo eneo la tukio, lakini ndio yeye aliyekuja kumkaimu, aliambiwa bwana nenda kule kuna mchungaji kafanya makosa.
Baada ya yule kufukuzwa.
Anazungumza alichokifahamu.
Naitwa Mchungaji Fred Mdonyela, niko Mbozi, kijiji cha Shafia.
Ndio.
Mimi sio mwenyeji sana na si mazingira haya, niko kama na nimefika hapa mwezi wa 12. Ile tukio nilisimuliwa baada ya kufika na wenyeji, lakini sikumkuta yule binti kwa kweli, alikuwa hayupo. Baadaye aliporudi na akawa amerudi moja kwa moja kanisani na kuomba kurudi, ilibidi nimuulize kuhusiana na tukio hili nililolisikia. Basi akawa ameniambia ukweli ulivyokuwa yeye kama yeye, akawa amenipa ukweli kwamba mchungaji aliniozesha kwa nguvu, lakini baada ya hapo tena akanitorosha yeye mwenyewe na akawa ananitaka kimapenzi. Lakini baada ya kumrudisha mimi, yule bwana aliendelea tena kumfuatilia kutafuta namna yote ile asije akaongea ukweli. Kwa hata siku moja akamwambia nataka eneo zuri tukae ili tukaongea mambo yangu. Baadaye yule mtoto baada ya kuzungumza, tulimwambia kama mchungaji, nilichukua hatua nikamwambia mwenyekiti wa kitongoji hiki. Kwa hiyo yule bwana aliitwa mbele ya viongozi, alijaribu kukana yale masuala, lakini baada ya kumwita yule binti, yule binti aliongea ukweli na yule bwana akakiri kwamba ni ukweli, ila naomba yaishi. Hasa ndio tukio liko hivyo.
Do, hatari.
Mchungaji aliozesha huku na yeye mwenyewe akitamani.
Ndiye binti ambaye aliyofanyiwa kitendo hiki. Anazungumza ilivyokuwa.
Ndio huyo binti mwenyewe? Aha.
Haya, kilitokea nini wewe na mchungaji Joshua Mahenge?
Kwa kwanza mwanzo nilikuwa nakaa kwake. Nilipokuwa nakaa kwake, tukatokea nikapata mchumba.
Yaani mlitafutana mwenyewe?
Ndio. Nilipata mchumba tulikuwa lakini hatujapanga kuoana. Joshua ndo alikuwa akatuita kwake, ilikuwa ni usiku. Alipotuita kwake akasema nataka muoane. Kabisa tukasema sisi bado hatujajipanga. Kabisa tulipobisha ndio akaita na wazee akasema natakiwa muoane. Sasa hivi ndo nataka niwafundishe ndoa, niwabariki.
Usiku huo?
Tulikataa akalazimisha. Ndio hapo ndo akatubariki tukaenda nyumbani. Tukaenda nyumbani kaa kama siku tatu. Tulipokaa kama siku tatu akaja tena, akaja akamtuma mdogo wake. Mdogo wake akaja na simu akasema nataka kuongea na kaka.
Wakati hiyo huko nyumbani mlikoenda ni nyumba ya nani?
Ilikuwa tumepanga, nilikuwa nyumba ya amani ya shemeji yangu.
Shemeji yako ndugu wa huyo mchumba.
Tulipokaa akampa simu. Nikaongea naye akasema natakiwa uje sehemu tukutane.
Binti anazungumza kwamba aliozeshwa usiku kwa usiku.
Kinguvu.
Wenyewe walikuwa wajijipanga bado.
Kinguvu, yani kwamba ilibidi tu muoane. Alisemaje mbariki?
Anataka wabariki.
Yeah.
Kwa sababu ndoa ina taratibu zake.
Nataka niwabariki. Tubariki vipi mzee? Sisi bado umri wetu, ngoja tu tuwabariki.
Kwanza mimi sijaelewa, yani huyu binti alikuwa anakaa kwa mchungaji, hana wazazi, yeye ni yatima au yeye ni nani?
Endelea kusikiliza Zari, utaelewa. Atazungumza mwenyewe baina kwa sababu binti kwanza hata kuongea ni shida. Mimi nafikiri anaonekana mdogo kuliko hata miaka iliyotajwa.
Miaka imetajwa mingi hapo, inaonekana kwamba yeye bado ni mdogo kabisa na alikuwa na wasiwasi na hilo jambo. Na hakuwa tayari kabisa kwamba yeye afungishwe ndoa, yani habari kama mchungaji alivyosema kwamba mchungaji alikuwa analazimisha kuwabariki. Sasa kwenye kubariki hapa mchungaji siku nyingine naye anabariki ni muda wa usiku tu au inakuwa na mchana.
Ndio kashafungishwa ndoa na yuko kwa mumewe siku tatu, baada ya siku tatu kapelekewa simu, anaitwa mahali mchungaji anataka kaongee naye. Ilikuwaje ulivyoenda?
Nilipoenda nikamkuta yuko njiani huko na bodaboda. Nikamkuta huko na bodaboda ndio akasema natakiwa upande, natakiwa uondoke. Ndio pale nikapanda bodaboda hadi nyumbani kwao. Nyumbani kwao ndio akaenda kunificha huko.
Nyumbani kwao mlikokuwa unaishi mwanzo?
Hapana. Kwa mama yake.
Kwa mama yake mzazi. Kijiji hicho hicho?
Hamna, ni Tunduma.
Tunduma sasa.
Ndio nikakaa kule, ndio siku nikajaga tena kurudi huku nyumbani. Na bado wakawa wanaendelea kunifuatilia.
Sasa wakati baada ya hilo tukio kutokea, wewe na mchumba wako huyo ambaye mlikuwa ndo mna mahusiano, kwa hiyo ndo mkaachana jumla?
Hamna, nikakaa kama mwezi mmoja ndio nikarudi.
Na akakupokea?
Ndio.
Mambo haya.
Alikaa
Alipokupokea alikuuliza uko wapi? Au kasema rudi tu bebe?
Si nilikuwa kwa mchungaji.
Sasa mchungaji kumtorosha kumpeleka kwa mama yake. Mchungaji alikuwa kashaelewa mzigo. Au vipi bana?
Nilikuwa na mchungaji.
Akaona usinitanie wewe, nimekubariki Boshen, mimi nataka nitulie mwenyewe hapa. Au vipi bana? Kama beki tano nisimame mwenyewe ndio mpango mzima.
Ndio.
Mchungaji mjanja mjanja huyo.
Mchungaji ana akili nyingi.
Mchungaji ana tamaa bana. Anataka kuwachafua tu wachungaji wengine, lakini mchungaji huyu hayuko sawa.
Sana.
Yaani hata kama ukitaka kufuatilia tutagundua kwamba vitu anavyovifanya ni tofauti kabisa hata dini inavyotaka.
Ndiyo kabisa, kwa sababu uchungaji ni mtu ambaye yani anatakiwa awe hata na tabia nzuri anavyovifanya, yani kama mtu ambaye hajasomea.
Asa mchungaji unakuwa kama Big Daddy rafiki yangu, mida ya usiku usiku namuita mchungaji bwana.
Amekurupuka. Basi huyo kama ilivyosema barua kwamba hana sifa za uchungaji.
Hana sifa. Na ndio maana askofu kachukua haraka sana kuhakikisha kwamba anamfuta kazi ili asiendelee kulichafua kanisa, lakini pia asiwachafue wachungaji ambao ni wanatunza kondoo wa Bwana, au sio bwana?
Kweli kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana huyu mchungaji yeye kivyo vyote atakuwa na pepo huyu.
Kabisa. Mchungaji bwana, mchungaji.
Wewe uone kama pepo fulani linamuingilia, kuna pepo lile linamuingilia, wanataka pepo la nini? Pepo la nini? Acha hapo hapo.
Kisulisuli.
Akaendelea kuzungumza sasa. Kwanza nikamuuliza, wewe ilikuwaje mpaka ukaishi kwa mchungaji mpaka ukaamua kwanza kuishi naye?
Nienda kwanza nilikuwa naumwa, ndio akaniombaga nyumbani, niwe nakaa kwake ananiombea, namsaidia na kazi.
Na hayo maombi yalikuwa maombi yenyewe au alikuwa tayari anaingiza na mambo mengine?
Anaingiza na mahusiano.
Wakati mnaishi tu wenyewe wawili.
Ndio.
Wewe mlishawahi kuchachuana kabla ya kwenda kuolewa?
Hapana.
Ila ndio alikuwa anakutakataka tu.
Ndio.
Sasa wewe bado mdogo, yule ni mchungaji wako, alafu pale ni kwake, ulikuwa unamudu vipi kukataa wakati yeye tayari anakuhitaji?
Nilikuwa naweza kukataa kwa sababu hata mke wake alikuwepo. Akilazimisha sana nilikuwa napitia kwamba namwambia mke wake.
Kumbe na mkeo alikuwa hapo nyumbani. Haya, kwa sasa hivi wewe umerudiana na yule mchumba, yule ndo mchumba wako, si ndo mumeo, maana mliozeshwa.
Ndio.
Ndo unaishi naye.
Ndio.
Sasa wakati una hiyo miaka 15, miaka 15 ulikuwa unatakiwa uwe darasani uendelee na masomo. Ilikuwaje mpaka ukawa haupo shule? Ina maana uliacha au ilikuwaje?
Nilishindwa kuendelea kusoma kwa sababu nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini kipindi hicho hadi mchungaji akakuchukua?
Nilikuwa nikiwa darasani naanguka, vitu yani vinanitokea vitu vya ajabu ajabu.
Ila mchungaji katika hayo alikuwa akiyafanya, hayo maombi yake yalikusaidia au?
Hayakunisaidia. Mchungaji ambaye tuko naye sasa hivi amenisaidia.
Ndio alikuombea eh? Pole sana. Kwa sasa hivi mnaishi na huyo mchumba wako vizuri, mlienda tena kubariki ndoa ili kupata taratibu za kanisa au mmeamua tu muishi hivyo hivyo?
Tumeamua kwanza sasa hivi tuishi hivi hivi, maisha yakikaa vizuri ndio tubariki.
Sasa mbele ya mchungaji namfurahisha mchungaji bwana. Mimi Gabi Mtanzania, nimekubali.
Unafurahisha. Nimekubali.
Atajua mwenyewe. Tukimalizana hapo, mchungaji. Oya, mchungaji ndo anajua kila kitu.
Kukikucha kila mtu na zake.
Mchungaji anajua kila kitu. Sisi tulikuwa tunafuata kibeleko tu.
Rafiki yake alikubali kumwachia nyumba, lakini sio kwamba aliondoka. Yeye alilala si pembeni, si kuna kisebre akalala.
Na jamaa anaonekana kwamba alikuwa na uchu na kibeleko.
Na kasa kakikuta kibeleko chenyewe, hebu twende tusikilize.
Ngoja tusikilize, si wasikilizaji bwana.
Jamani, nielewa, kaniachia kale kanyumba, aliponiachia nikalala siku ya kwanza.
Kwa kwanza uliolala kama mkeo mkafanya mapenzi kama kawaida.
Hiyo nyumba ambayo tulikuwa nalala, tulikuwa yani kachumba ambapo tunalala huko hapo na watu wanalala kama huko, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa ilipofika kesho yake ikabidi tena nianze kufanya kuanzia tena nyumba ambayo naweza nikapata ya kuishi.
Ndio.
Kweli kesho yake nikapata chumba cha kuishi, chumba na sebule. Nilipopata chumba na sebule nikahamia mle siku hiyo ya usiku wake. Nilivyohamia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule mchungaji alikuwa na mdogo wake fulani hivi. Yule mdogo wake akaja pale nyumbani. Alivyokuja pale nyumbani, watu wakaanza kuniambia, wewe mchungaji huyu amewafunganisha ndoa. Alafu mara hii tena watu wanaanza, mdogo wake anamtuma mara hii kuja nyumbani. Si inakuwa kama vile au ndio wakwe zako. Sasa ni mbona mapema sana kuja nyumbani? Mimi nikaniwekea kama hali ya kawaida, wewe ni mchungaji, anaweza kumtuma labda amfundishe mambo fulani. Siku ya nne nikashangaa yule mdogo wake tena anakuja. Alipokuja pale nyumbani, mimi bado sikuwa moyoni mwangu mimi nilikuwa sina shaka. Akamuita akaingia ndani. Kuingia ndani pale kuna kitu nilihisi kama amemkabidhi kitu fulani pale alipoingia ndani. Sasa yule mdogo wake alipotoka, yule mwanamke nilipoingia na mimi nataka niambie kama kuna neno fulani, nataka niambie kwamba mimi nimeokota simu. Alafu akalidokeza kwa mbali, alafu tena niliposema yuko hapa akaanza kusema ninakutania sijui nini na nini, ikawa ni utani hivyo hivyo.